Katika kijiji kidogo kando ya msitu mkubwa, aliishi msichana mdogo aliyeitwa Amani. Amani alikuwa na shauku kubwa ya kugundua mambo mapya na kila siku alitumia muda wake nje, akiuliza maswali na kuchunguza mazingira yake. Siku moja, alipokuwa akicheza chini ya mti mkubwa uliokuwa karibu na kijiji chao, aliona kitu kilichochomoza kutoka ardhini. Amani alichimba kidogo na kugundua kuwa ni sanduku la zamani lenye michoro ya ajabu. Alipofungua sanduku hilo, aliona ndani kuna ramani ya kale iliyoandikwa na picha za wanyama tofauti na maeneo ya msitu. Ramani hiyo ilimwonyesha njia za kwenda kwenye sehemu ambazo hazijawahi kutembelewa na mtu yeyote. Bila kusita, Amani alifuata ramani hiyo na kuanza safari yake. Njiani alikutana na mnyama wa kwanza kwenye ramani, kobe mzee aitwaye Doto. Doto alimwambia, kila safari huanza kwa uvumilivu na si haraka. Njoo, nitaonyesha jinsi ya kuwa na subira. Amani alijifunza kuwa si lazima afanye mambo kwa haraka ili kufika alipokuwa anakwenda. Safari yake ilipoendelea, Amani alikutana na ndege mwenye mabawa ya ajabu aliyeitwa Kijani. Kijani alimwambia, usiogope kuona ulimwengu kwa njia mpya. Angalia vizuri na utajifunza mambo mazuri. Ndege huyo alimsaidia Amani kuona urembo wa msitu, akijifunza kuhusu maua na miti kwa njia aliyokuwa hajawahi kuona. Baadaye, Amani alikutana na tumbili mchangamfu aitwaye Pingu ambaye alimfundisha umuhimu wa furaha na kucheka hata wakati wa changamoto. Pingu alisema, maisha si magumu sana unapokuwa na moyo wa furaha. Cheka na marafiki na utaona mambo ya kuwa rahisi. Kila mnyama aliyekutana naye alimfundisha Amani somo muhimu kuhusu maisha, na aliporudi kijijini, alikuwa amejaa hekima na shukrani kwa urafiki aliopata. Amani alijifunza kuwa marafiki wa kweli wanaweza kumsaidia kujifunza mambo mapya na kuwa bora zaidi.